Mnajua kwa nini Mtume alishinda vita vya Khandak na vikaisha bila ya shari yoyote? Ni kwa sababu udhaifu huu ulitumika na Waislamu ukasambaratisha jeshi la watu 20,000 waliokuwa wanataka kuivamia Madina, wakati idadi yote ya wapiganaji wa Mtume hawafiki hata 10,000. Yani walizidiwa mara mbili. Alitokea mtu mmoja akaiona ile hali ya watu wanyonge wa Madina. Tena mtu mmoja huyu katokea huko huko kwenye safu za hao makafiri, kwenye jeshi lao la pamoja la umoja lile. Akaona hawa watu wa Madina wanadhulumiwa bure, hawana kosa lolote, lakini shari iliyopangwa hapa tukawafanyie kubwa, na kimsingi hasa hakuna sababu ya hili jeshi kupigana na Muhammad na watu wake. Kwa hiyo yule mtu mmoja mwenyewe imani ikamjia, na Allah ndo anavyofanya mambo yake, hutumia viumbe wake anavyotaka mwenyewe. Kamfanya huyu mtu mmoja, imani ikamjia, akaamua kusilimu. Yuko kwenye jeshi la makafiri, lakini kapenya penya anavyojua mwenyewe mpaka akaingia Madina, akamtafuta Mtume alipo, akamwambia, ya Rasulullah, mimi kwanza nimekuja kukubai, nashuhudia kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Allah, na ninashuhudia wewe ni mtume wake. Lakini hii sura ya haya matukio mimi sikuipenda, mpaka nimetoka nikaja hapa, jamaa zangu hawajui kwamba mimi nimeshakubaliana na wewe, naomba unitumie. Mimi nimeshasilimu, naomba unitumie, nitumie. Mtume akamwambia yule bwana, keshakubali Uislamu wake, shatamka shahada, lakini akaambia, wewe mtu mmoja nikutumie, utafanya nini dhidi ya jeshi hili? Akaambia, mimi nataka idhini yako tu, nataka nikafanye kitu, lakini kwa idhini yako. Akaambia, nimekuidhinisha, kafanya unachotaka, kafanya unavyoweza. Kwa hiyo bwana huyu akaanza na wale maadui wa ndani, Mayahudi. Wao wanamfahamu ni mtu maarufu sana, na wanajua yuko kwenye jeshi letu la umoja. Kwa hiyo kenda kwa Mayahudi, akaanza kutumia hii weakness ya kwamba kulubuhum shatta, utafikiri wako wamoja, lakini nyoyo zao tofauti. Kwa hiyo ni mtu mmoja tu, jeshi la mtu mmoja hilo. Kaenda kwa Mayahudi kwanza, akaambia, mnajua nyinyi mna makubaliano na Makureshi na mmeungana kwenye vita hii dhidi ya Muhammad, lakini nimekuja hapa, sitaki munitambulishe kwamba nimekuja kwenu. Nataka niwatanabahishe kitu kimoja. Makureshi si watu wa kweli, wanataka wakutumieni, wakishafanikisha jambo lao wakutelekezeni. Na nyinyi hapa Madina mna mkataba na Muhammad, mkishauvunja mkataba na Muhammad na Makureshi wakakutelekezeni, nyinyi mtakuwa mko kwenye hali ngumu sana. Sasa kwa mujibu wa ninayoyafahamu mimi, naomba mutoke au mtoe wajumbe wenu mwende kwa Makureshi, mukawaambie, sisi bwana tuna makubaliano na nyinyi, lakini kabla hatujafanya chochote huku ndani, tunaomba wakubwa wenu, kila kabila litupe kiongozi wake mmoja akae na sisi humu ndani, dhamana mpaka ishe hii operation yetu. Maana tunaona kuna mentality au elements za kuja kutugeuka baadaye, hatuwaamini vizuri. Mayahudi wakasema, la, tabia hii Makureshi kweli wanaweza kuwa nayo, lakini msije mkantaja. Haya, akazunguka zwi, akaenda kwa Makureshi, akawaambia Makureshi, nyinyi mna mkataba na Mayahudi, nyinyi mfanyishie kwa nje ya Madina, wao wakianzishe ndani.
Lakini naona kama Mayahudi si waaminifu sana. Mayahudi huwa wanaangalia maslahi. Inawezekana kwa uzoefu wangu wakaja wakadai wachukue viongozi wenu nyinyi wakawaweke rehani kwa Muhammad ili wao wabakie salama, kwa sababu makubaliano yao Wayahudi na nyinyi yameshavuja, siri hii Muhammad anaijua. Kwa hiyo watakachokifanya Mayahudi, watakuja kudai viongozi wenu kama dhamana, rehani, wamkabidhi Muhammad ili wajionyeshe ni waaminifu na hawajavunja makubaliano. Akazunguka huyo huyo akaenda kwenye kabila lake mwenyewe. Maana ni makabila mengi ya Kiarabu yanakuwa ndo kama nchi zile, kila kabila lina kiongozi wake. Akamshawishi kiongozi wao kwamba hii sisi naona haina haja ya kuendelea na hii vita, kwa sababu hawa watu tuliokubaliana nao hawaaminiki, wakati wowote wanaweza kugeukiana hawa. Wakigeukiana sisi tutakuwa katika hali ngumu sana. Sisi peke yetu kupambana na Muhammad na watu wake hatuwezi, lakini huu mmoja tunaojivunia naona hauko hai. Kwa hiyo Mayahudi kweli walitoka wakaja wakasema kile walichofundishwa waseme, na hawa Makureshi weshaambiwa wakija Mayahudi wana nia mbaya, msiwakubalie. Wakageukiana pale pale wenyewe kwa wenyewe, hatimaye wakagawana mbao, kila mmoja akaenda kivyake. Kwa hiyo wakashindwa Makureshi, wakafungasha wakaondoka, na kabila nyingine zikaondoka, na huku Mayahudi wakabakia kama walivyo. Kama ingelikuwa ni watu wenye sera moja, wana lengo moja, hawawezi kushawishika kama hivi. Lakini kuna udhaifu, nyoyo zao ziko tofauti. Sasa kwenye mbinu za kivita hata hii pia inasaidia kujua udhaifu wa unayepigana naye. Sio ubabe wa kutumia silaha tu au ujuzi wa kucheza tu na mtu kwenye maidani, hapana. Na mambo mengine haya ya kisaikolojia, ya kidiplomasia huwa yanatumika mpaka mtu akashindwa vita. Imefahamika hiyo eh? Tahsabuhum jamia, hawa watu wakishikana utawaona kama wako wamoja. Basuhum bainahum shadidun tahsabuhum jamia, mapambano yao wenyewe kwa wenyewe ni makali, utawadhani wako wamoja, lakini sio wamoja. Wa qulubuhum shatta, nyoyo zao ziko tofauti. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, wanakuwa hivi ni kwa sababu hawa ni watu wasio na akili, hawatumii akili zao sawa sawa. Tadhunnuhum mujtami'in ala amrin wa ra'yin, utawadhani kama wako wamoja kwenye jambo lao na rai yao na lengo walilokusudia. Fi sura, kwa muonekano tu vile walivyo utawaona wamoja. Dhawi ulfatin wattihadin, utawadhani ni watu waliokuwa nyoyo zao zimeshikana, watu wana umoja kweli, kumbe hawana umoja. Wahum mukhtalifuna ghayata alikhtilafi, wamehitilafiana upeo wa kuhitilafiana. Lianna arauhum mukhtalifatun, kwa sababu rai zao ni tofauti, hawana rai moja. Wa qulubuhum mutafarriqatun, na nyoyo zao zinawaza mambo tofauti tofauti. Wengine watakuwa wako kwenye maslahi, mapato, wengine wanataka mamlaka, wengine wanataka hivi, wengine wanataka hivi. Kwa hiyo ukijua weaknesses za watu unaweza kutumia hiyo ikakusaidia kwenye mapambano. Qala Qatadatu, kasema Qatada, ahlul batili, watu wa batili, yani watu waliokuwa hawana dini. Mukhtalifatun arauhum, siku zote rai zao, mitazamo yao huwa iko tofauti. Kwa hiyo kwa hii tofauti ya mitazamo unaweza ukawashinda, unaweza ukawaloba. Watu wa batili rai zao hazifanani, makusudio yao hayawi mamoja. Wahum mukhtalifuna ghayata alikhtilafi, wamehtilafiana upeo wa kuhtilafiana. Mukhtalifatun ahwauhum, mukhtalifatun shahadatuhum, interest zao ni tofauti, ndio hiyo ahwa. Shahada zao ni tofauti. Kwa hiyo hawana uwezekano wa kutengeneza jambo likawa.
Na ni rahisi kuwabomoa ukaondoka ule umoja na mshikamano wao. Wahum mujtamiuna fi adawati ahli lhaqi ahli llahi, utawakuta wanasimama wamoja katika kuwafanyia uadui watu walio kwenye haki, watu wa Allah, kwa sababu wanajua tukishikana pamoja, tukiwashinda hawa wenye haki, huku kwenye batili yetu tena tutamalizana wenyewe. Mara nyingi ndo unaona hivi watu wanakuwa na interest ya mali, hii nchi ina madini mengi, hii nchi ina hichi, nchi hii ina hivi. Watu wanakuja kutaka maslahi, manufaa yaliyomo, si kwa ajili ya kuwaonea huruma watu wala kusaidia maisha ya watu. Watu watakufa watakavyokufa wao, wala hawajali. Interest zao ni nyingine, kuna vitu ambavyo wao wanavitamani. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, hii ni kwa sababu hawa watu hawana akili, hawatumii akili. Dhalika tafarruqu, huku kufarakana kwao, watashattut, na kule kubagukana kwao kuwa hawako wamoja, bisababin annahum la aqla lahum, ni kwa sababu hawa watu hawana akili. Yaqiluna bihi amra Allahi, hawana akili ya kufahamu jambo la Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wako kwenye dunia yao na dunia ina mambo mengi. Wanaotafuta akhera lazima watakuwa na mtazamo mmoja, kwa sababu akhera ni moja tu, haki ni moja tu, batili zinakuwa nyingi. Nuru kwenye Qur'ani inatajwa kwa mufrad ni moja tu, lakini dhulumati, viza ni vingi. Hawa wako kwenye viza, watu wa haki wanakuwa wako kwenye nuru. Kwa hiyo lazima wanakuwa wamoja, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum wadhkuru idh antum a'daa, kumbukeni hapo kabla ya Uislamu mlikuwa nyinyi ni maadui, lakini kwa Allah kukuleteni dini mkawa sasa ni ndugu, ikhwana. Kwa hiyo wanaoshikana na haki wanakuwa ni wamoja, kwa sababu haki ndo hiyo hiyo moja, lakini watakapotoka kwenye haki hawawi wamoja katu. Kwa hiyo hawana akili ya kujua haki ya Allah na kujua mustakbali wa maisha yao. Qala fil bahri, amesema shekhe aliandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Al-Bahrul Muhit. Wa mujibu dhalika tafarruq, linalopelekea mfarakano wao hawa watu wa batil, washitati, na kule kusambaratika kwao kuwa hawako wamoja, huwa intifau uquluhum, ni kwamba akili zao finyu, hawafikirii kitu halisi, wanafikiria vitu feki. Hawafikirii haki, wanafikiria abatil ambazo ni nyingi. Fahum, kwa hivyo watu hawa kalbahaim, wanakuwa kama wanyama. Wanyama wewe hata ukiwatilia kwa mfano kuku, watilie mtama kwenye sahani, unawapenda, wataumwaga wote kwa kuchakura dakika 5 nyingi haumo, halafu wapate tabu ya kuhangaika kufukua fukua tena, wengine wanaufukia ndani ya mchanga, wafukue fukue. Ndo wanyama, ndo walivyo akili zao. Kalbahaim, kama wanyama. La tatafiqu ala halatin, hawawafikiani wakawa kwenye hali moja, watu walio kwenye batili kama wanyama hawawafikiani wakakaa kwenye hali moja wakawa na common target, haiwezekani. Ila watu wa haki inawezekana. Maana mtu wa haki analolitazama jengine, mtu wa batili analolitazama jengine. Mtu wa haki hata akikosa anasubiri, anajua si riziki yangu. Mtu wa haki hata akiambiwa hichi hakitakiwi anaacha. Wa batili madamu anakipenda hawezi kukiacha. Hii ndo sababu wakaambiwa hawana akili.